Kama shabiki mwenzangu, wana Yanga wanamfahamu kwa jina la Utopolo alimaarufu na mshabiki kindakindaki, lakini vile vile wanasema Utopolo hatuna imani naye, tunamuonaka kofia mbili mbili, mawani mawili mawili.
Na ni mwanachama.
Tunahitaji siku moja tumuone sura yake ili na sisi tukikutana maeneo tujue huyu ni mwanachama mwenzetu. Kwa hiyo tunahitaji hilo,
Alafu sio shabiki tu, nina kadi mpaka ya wanachama. Mimi sio mpiga kelele, na mpaka sasa hivi kwenye Engineer Hersi na yupo South kule. Kwa hiyo hii kadi ya wanachama nimeshalipa, na hisi atakaporudi na Mbappe, nimesikia Engineer Hersi anarudi na Mbappe huko. Sasa hata yule Mbappe atakalo nimetoa mchango wangu. Na hisi mmeniona.
wanahitaji kuona sura ya.
Yeah, mimi ndio rais wa Hehe wote Tanzania, mwanachama wa Yanga. Yani ilipo Yanga nipo kama jeshi ilipo na mimi nipo. Haya mawani navaaga kwa sababu mimi napenda sana njano na kijani, na ndio maana nikitinga hivi wengi ndio waga wananitambua. Ila nikivua wengi hata nikipishana naye pale labda niongee kwa sauti. Kwa hiyo
Sasa wengi wanajiuliza kwamba mzee wa Utopolo ni mzee wa kunyoa upala au ni mzee wa rasi? Maana wengi asilimia kubwa hawajui. Kwa hiyo wanataka kujua kutoka
mimi bwana ni mzee wa kunyoa vipara. Nywele waga sipendi kuziweka sana. Mimi ni mzee wa afro kati. Kwa hiyo mimi ni mzee wa kunyoa nywele. Kwa hiyo niwaombe wanachama na mashabiki wa Yanga kwamba tuendelee kuiunga timu yetu. Mimi nawahamasisha.
zaidi ya 10. Alafu tarehe 2 tena kuna ahadi ametupatia kwamba tutaenda kupata ushindi zaidi ya goli 10, sio zaidi ya 5 tena, goli 10. Je, una neno gani juu ya viongozi wetu?
Kwa mimi shabiki mwanachama wa Yanga, kwa kweli viongozi wanafanya kazi kubwa. Ila kwa sisi mashabiki kazi yetu sisi, kama una kadi ya mwanachama na hisi kabla ya mwezi wa 12 lipia kadi yako ya mwanachama ili itakapofunguliwa dirisha dogo twende tukawaleta kina Pacome kama 4, twende tukawaleta kina Aziz Ki kama 10, twende tukaleta kina Max Nzengeli kama 8, ili shangwe la ushindi liendelee viwanjani. Ila kwa kama umeshalipia kadi hiyo, wewe mwanachama au shabiki wa Yanga, mchango wako ni kwenda kujaza full house uwanja wa Benjamin Mkapa hiyo siku ya tarehe 2. Tunataka tujitofautishe, tuonekane wananchi hawa huku wanyama wale kule. Na hisi kwenye mechi ambayo walicheza na wale Waarabu, na hisi wale mabwana kiliwashinda kwa mpaka wanakwenda kuguduliwa kule kwa njia ya kanuni, na maana sare hapa sare kule, wakajikuta na tupiliwa mbali.
Viongozi, haya. Na swali lingine ni kwamba wanayanga tumekuwa na furaha kweli kwa muda mfupi sana. Lakini asilimia kubwa, pamoja na kwamba ni furaha ametengeneza viongozi, lakini hii furaha lakini bado imekuwa sio chachu kubwa zaidi kuelekea viwanjani na watu hawajai viwanjani. Hii tatizo kubwa ni nini?
Kinachotakiwa ni hamasa. Unajua mimi na wewe tunavyokuwa hamasa tukawa kama wajumbe huko mitaani, hata huyu ambaye ameshindwa hata kuamka, ila kisikia hamasa zako wewe lazima ataamka. Kwa hiyo siku hiyo ya tarehe 2, yani awe bibi awe mzee, mnyanyue mwambie huku mtaani acha mnyama tu, twende Benjamin Mkapa tukaishangilie timu yetu. Na hisi sasa tukiwa kila mmoja kawa mjumbe huko mtaani, na hisi hata wale unajua wengi sana wanalemaa kutokana na TV zimekuwa nyingi, lakini shabiki huyu na mwanachama wa Yanga anajua thamani ya jezi. Timu haiwezi kwenda kucheza peke yake uwanjani, lazima ipate shangwe kutoka kwa mashabiki wa Yanga. Sasa inapataje vibe? Lazima mashabiki wa Yanga jitokeze kwenda uwanjani, na siku nyingine sio nyingi. Tarehe 2 mimi nahisi kwa pila hili winome la baba mkanye mwanao walioshuhudia tarehe 5, mimi nahisi kuelekea mechi ya tarehe 2, nahisi hata mtoto wa muda kama anakuja pale sio kuja kumzomea yule mgeni mwalikwa, bali atakuja kuishangilia Yanga, maana hata kama anakuja kumzomea yule mpinzani, mimi nahisi atatoka na aibu. Hebu twende kwa wingi viwanjani.
Neno la mwisho, wachezaji wanategemea kutoka neno kutoka kwetu sisi mashabiki, kwa sababu sisi mashabiki ni wachezaji wa 12 uwanjani.
Yes.
Wachezaji kama wachezaji wanasema wamejiandaa ndani ya uwanja. Je, tarehe 2 sisi tutaenda kuonyesha kitu gani mle uwanjani?
Sisi vibe letu kwamba ukiamka asubuhi kwa mtaani kwako pigilia kama supu kwa wingi, au kama ni mchana pigilia chakula ili ushibe, ili vibe moto kwenda kulipiga pale Benjamin Mkapa. Pacome akikuona kule juu kwenye majukwaa aone kabisa wale wananchi kwa vibe lile. Je, tukipiga goli itakuwaje? Kama una vuvuzela toka na vuvuzela lako mtaani, kama una kifilimbi kama hiki njoo nacho. Kwa unaona jinsi gani kwamba vibe ya tarehe 2 hakika tunakwenda kuisimamisha dunia, tunakwenda kuisimamisha Tanzania mpaka CAF ambao wametuchagua sisi kuwa klabu bora barani Afrika waseme naam, Tanzania kuna timu moja tu ambayo ni Yanga. Hata mama wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia mpaka sasa hivi na mpaka zitakapoanza mechi za kimataifa atasema kweli Tanzania hii kuna timu moja tu ambaye ni watoto wangu Dar es Salaam Yanga Africa, hakuna mwingine.